Mikocheni B Assemblies of God chini ya Bishop Rose Mgeta, Sauti ya Simba, Jumapili hii anakukaribisha katika ibada maalum ya maombi maalum kwa ajili ya kuharibu roho zote za mauti zinazokufuatilia na kuliombea taifa uponyaji mkuu. Neno la Mungu linasema katika Hosea 13 mstari wa 14, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Jumapili hii Bishop Rose Mgeta, Sauti ya Simba, atatuongoza katika maombi haya maalum kuhakikisha roho za mauti hazifanikiwi katika familia yako. Roho zote za mauti zinazoinuka kwa njia ya magonjwa, Jumapili hii ni mwisho. Roho zote za mauti zinazofuatilia ndoa yako ni mwisho. Roho zote za mauti zinazofuatilia mahusiano yako ni mwisho. Roho zote za mauti zinazofuatilia uchumi wako na biashara yako ni mwisho. Jumapili hii zote zitakomeshwa kwa jina la Yesu.
Bwana amegairi mabaya juu ya familia yako. Bwana amegairi mabaya juu ya kazi yako. Bwana amegairi mabaya juu ya ndoa yako. Bwana amegairi mabaya juu ya huduma yako. Bwana amegairi mabaya juu ya kanisa la Mlima wa Moto. Bwana amegairi mabaya juu ya Tanzania. Watanzania tumepona. Bwana amegairi mabaya. Kuanzia leo, kila kamba ya mauti iliyomzunguka mtu anayesikia na wewe unayeniangalia, kamba yote ya mauti tunaikata. Yeye ambaye anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, arasa kama katamakoriba katamakayabaka, hata kuacha uangamie, hata kuacha upotee. Lazima atasimama, lazima akutetee, lazima akupiganie, lazima utoke huko kwa jina la Yesu.
Jumapili hii hapa Mlima wa Moto, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na Yesu Kristo atawaweka huru.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa nikipata mimba baada ya kuzaa mtoto wa kwanza, nikawa nikipata mimba inatoka, nikipata mimba inatoka, nikipata mimba inatoka, ni kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya hapo nikawa nimekuja hapa kanisani kwa mama. Kanisani kwa mama siku hiyo akaa naomba, akasema kwamba anaye mwenye mahitaji, anayetaka nyumba apokee nyumba, anayetaka gari apokee gari, anayetaka watoto wa kiume apokee watoto wa kiume. Kwa imani mimi nikapokea mtoto wa kiume. Kweli nikawa nimeeleza mume wangu, nilikuwa naamini kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana, na kwa maombi ya hapa lazima Mungu atanipa ninachokihitaji. Baada ya maombi, baada ya kuombewa, nikabeba mimba. Baada ya kubeba mimba nikazaa mtoto wa kwanza wa kiume. Sikukaa muda mrefu nikazaa tena wa pili wa kiume. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu nao watoto wanne jumla. Kwa kweli mama Mungu anamtumia sana, na Mungu yupo kwa kweli mahali hapa, Mungu anaonekana, na waamini kwamba kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana.
Waimbaji Jumapili hii ni Obi Alpha, The Happy Choir, The Joy Bringers, Walker pamoja na Praise and Worship Team kutoka Mlima wa Moto. Jinsi ya kufika popote pale utokapo, magari yanapatikana Mbagala St Mary's, Makumbusho nje ya kituo, pamoja na Mwenge njia panda ya Coca-Cola. Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake vyote, usitamani kukosa ibada hii ya kuvunja roho za mauti. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yote yanawezekana.